Watu wanakwenda katika maeneo mabaya. Ni alamatu saa hizo zinakujulisha wewe, kwa sababu ihbita minha jami'an ba'dukum li ba'dhin aduwwun. Vipi Mwenyezi Mungu kawashusha, alafu kawaambia sasa mnaenda kupambana. Maana kule janna kuko sio uwanja wa kupambana, sasa huko chini ndio uwanja wa kupambana, na makusudio ni yale yale kwamba watu warudi kwenye asili yao walipotoka. Ukiwa umeweza kupambana vita kwenye chumba cha mtihani umefaulu, utarudi kwenye asili yako. Ukiwa hujafaulu, umefeli, utaenda katika asili sio yako, ambayo ni kwenda wapi? Ni kwenda motoni. Na tutasoma namna mbalimbali za kuelezea vigawanyo kama hivi ili iweze kutusaidishia sisi na mambo yetu. Sasa leo tuangalie kidogo kabla tuianza mafhumu ya fiqh tahawulati ambayo Mungu akitujalia ndo wiki ijayo tutaanza, ndo somo rasmi sasa linaanza. Hii yote ilikuwa kama ku proof kwamba hii nguzo ya alamati saa ni moja katika nguzo za dini au sio. Ndio tukawa tuna babadua kidogo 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 kufika mpaka kuona kwamba sasa kumbe hii ni nguzo muhimu na ni nguzo ambayo mutaghayyirat wakati wetu ndio inahitajia nguzo kama hii ijulikane ili kututengenezea utulivu. Sasa ndio tunaingia katika darasa kuisoma hiyo fiqh tahawulat, lakini kabla hatujaingia, kwa kumalizia dakika chache tusome farqu baina saa wa ilmu bi alamati saa, utofauti kati ya saa na ilmu bi alamati saa, kwa sababu saa kama huko nyuma tulivyokuwa tumeeleza ina tafsiri mbali, na tafsiri ya umauti na ina tafsiri ya ile siku yenyewe ya kiyama. Huko nyuma tulikuwa tumeeleza katika kufahamu arkanu arabi ya dini. Alafu na hii ilmu saa ilmu bi alamati saa kwamba inaingiliana kule mtu kufa au kusema kiyama, au kuna namna gani ya kutujulisha kwamba kwa namna hii basi tutakuwa kwenye hali nzuri, namna hii tutakuwa katika mbaya kutokana na kupata hicho kiyama chetu. Anasema Shekhe hapa rahimahullah kwamba wengi katika waandishi wasomaji wamechanganya kati ya neno as-saa na mafumu ya al-ilmu bi alamati saa, wamechanganya kutokana na ule ufahamu, na imepelekea hilo kufahamu mafungamano ya hii saa yenyewe na alamati saa kuwa ni vitu tofauti, wakati sivyo, inatakiwa ni vitu ambavyo vinaungana kwa kumjulisha mtu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza ni masala ya kiimani, kuamini kwanza yaumul akhir, siku ya mwisho. Na wako wengi watu wameandika juu ya mafumu kama hayo kwamba al-imanu bi alamati saa ruknu min arkani al-iman, kwamba al-imanu ile imani, kwamba kuwa una imani bi alamati saa, kwamba bwana zipo duniani alama za kutujulisha sisi siku ya kiyama. Hiyo ni katika moja ya somo la aqida ya imani. Ukiwa hauitakidi hivyo tu ni tatizo. Kwa nini? Kwa sababu umeletewa isharati na alama zikusaidie wewe. Mwenyezi Mungu, wa bin-najmi wa alamati yahtadun, bin-najmi wa alamati yahtadun, kwa zile nyota zile na alama mbalimbali, ishara ambayo tuzowekea ndio yahtadun, ndio wanapata hidaya, wanapata kuongozeka, wanapata kufanya mambo yao katika sura sahihi. Sasa ikiwa hauna hicho, utafanya vipi mambo yako ikawa ni sahihi? Baadhi yao wakachukua majina ya siku ya Kiyama na alama zile za siku ya Kiyama wakaweka katika bayani watu wafahamu katika namna ya kuchanganywa hiyo. Wengine wakaandika kwamba imani ya kuziamini hizi alama za kiyama zimeingia katika imani bil yaumil akhir, ukiamini siku ya mwisho manake ndio ushaziamini zile. Kwa hiyo kuna mchanganyiko, lakini al-aslu kwamba ilmu bi alamati saa, yani asili yake ilmu bi alamati saa ni kitu tegemezi chenyewe chajitegemea, sio kwamba inaingia katika yaumil akhir, kwamba ukiamini birukuniyati yaumil akhir ndio umeingia katika kuijua alamati saa. Ni kitu ambacho kinajitegemea katika asili ya iman, na maulama wamezungumzia kuonyesha kwamba ni kitu muhimu, lazima kijulikane. Hadithi ya Hudhaifa bin Yaman ambao anatuambia mwenyewe, wallahi inni la a'lamu an-nasa Hudhaifa bin Yaman anasema, namwapa Mwenyezi Mungu, hakika mimi ninawajua watu bikulli fitnatin hiya kainatun fima baini wa baina saa, kwamba nawajua watu kwa kila jaribio, kwa kila fitna, kwa kila mtihani ambao utakayokuwa kati ya nini? Kati ya baini wa baina saa. Yani Mwenyezi Mungu alimfunulia hicho na kusema namna hiyo kwamba kila kitu katika huu ulimwengu kuendea katika kiyama kina utambulisho wake. Mimi mwenyewe yani najijua kwamba ikiwa hivi ndio maana yake sasa nishakurubia kwenye kiyama, ikiwa hivi sasa bado nipo katika kusubiri. Na riwaya hiyo ipo katika Sahihi Muslim kwamba Hudhaifa anasema wallahi, namwapa Mwenyezi Mungu inni la alamu nnasa. Hiyo ni hadithi ya Hudhaifa bin Yaman, Mtume anatueleza sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye amesema wallahi inni la a'lamu nnasa, la a'lamu nnas, mimi ni mjuzi wa watu. Inni la a'lamu nnas, mimi ni mjuzi wa watu. Bikulli fitnatin, kwa kila fitna na mtihani, hiya kainatu fi ma baini wa baina saa. Sasa ikiwa yeye mmoja katika masahaba radhiallahu anhu amekonfirm kwamba anajitambua kwamba yeye kila tukio linalotokea anajua hii ni alama ya saa, na hilo wala alikufichana kwamba hata masahaba wadogo walikuwa wakikaa, iliposhuka surati Nasri, idha jaa nasrul fath waraita an-nas, watu wakaona sasa mashaallah, katika two concepts zikapatikana. Wengine wakaona kwamba sasa Uislamu umepata nguvu, umepata nguvu kwa sababu yadkhuluna nasa fi dini afwaja, watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu kwa makundi makundi. Wengine wakawa wanalia. Kwa nini kulia? Wanasema kwamba ma tamma shay'un illa naqasa, kwamba ni dalili ya umauti wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume anakwenda kufa. Sasa ndio maana akasema inni a'lamu nnas, mimi ni mjuzi wa watu, bikulli fitnati, kwa kila ile fitna, kila jaribio la kutupeleka sisi kujua nini? Kujua sasa ni asaa. Sasa huu ndio mauti wangu unakuja, au asaa kwa maana ya kiyama. Kwenye hadithi hii kwamba Hudhaifa bin Yamani anatujulisha kwamba kuna ilmu khasa mustaqilan inadhamin hadithi ya Jibril fi rukni rabi min arkani din, kwamba alipoambiwa akhbirna an amaratiha, ina maana kwamba amara zipo na hiyo ni sehemu ya dini, nguzo ya dini, kwamba ikiwa yeye anasema mimi najua, ni mjuzi wa watu. Wako watu wanajua zile taratibu, akiona hivi ni alama hivi, lakini pia ni mmoja katika. Kwa hiyo inatuthibitishia riwaya kama hiyo kwamba iko haja ya kuzisoma hizi elimu. Wa ama saatu ka nihayati lkaun, ama sasa kiyama kwa makusudio kwamba ndio mwisho wa ulimwengu, wama ba'dahu, na baada yake hakuna tena, au yatakuja mengineo, sio huu mwisho wetu wa ulimwengu. Fa huwa ilmu yartabitu bil yawmi akhir bi'tibari anna an-nafkha fi suri hiya alamatu nihayati alhayati al-insan. Anasema hapo sasa ndio kunaweza tukajua kwa mafungamano ya siku ya mwisho kwamba tutakuwa tunazijua hizi alama za saa, mwisho itakuja zile alama ambazo ni hayatil kaun, sasa ndio mwisho wa ulimwengu. Lakini kila mmoja ana kiama chake, kila mmoja mmoja ana kiama chake, lakini kuna matukio ambayo yakitokea hayo sasa ambayo ndio mwisho wa ulimwengu, basi hiyo sasa ndio inafungana nini bil yaumil akhir, kwamba nafha kupulizwa, likipulizwa ile parapanda, hapo tena maisha yanabadilika, sasa yanakuja maisha mengine. Lakini pia tujue kama kule nyuma tuliposoma asaa kiyama pia kinakuwa kwa mtu mmoja mmoja, ile mauti yake mtu fardfard peke yake ajijue kwamba mimi nimejiandaa nini, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, almar'u yamutu ala ma asha alayhi, mwanadamu anahuika au anakufa kwa vile alivyoishi. Hapo ndo utaona kwamba namna gani inahitajika watu tuyajue mambo yetu ya Uislamu, tusipate tabu ya kusema na kuongea siku zote, kwa sababu kuongea hakuleti mabadiliko yote, bali utendaji, mikakati. Unaweza kuongea sasa hivi kwa washawishi watu kwenye jazba, akatoka nje ya buru, haya ukamsababisha matatizo yeye, familia yake, kwa sababu nini? Kuongea tu. Lakini tukiwa na mipango, mikakati ya kutenda, basi hapo hakuna tena mushkila wote, Na tutakuwa tumejidhibiti. Ndio maana maulama wakahangaika kutuwekea hizi alamati saa, tukiona hivi zama hizi ni kadha, tukiona hivi zama hizi ni kadha, tukiona hivi tunaenda. Kama leo uwezo ukafanya mtoto umlee kama vile ulivyokuwa ukilelewa wewe, strict namna hii haiwezekani, kwa sababu media zimewazunguruka, wanaona kila jambo ambalo wanatamani na wao waone wawe kama vile. Sasa wewe huwezi kuishi kwamba ile unavyotaka ndo la, inabidi ubadilishe mfumo kutokana na zama zako. Uishi watoto wako kwa kirafiki, uwape sana mambo ya discussion, wahoji, kuwapa nafasi ya hoja, waweze kunao kuonyesha view zao, waongoze hii mbaya nini, umpe kidogo implement yote, aangalie kwamba ataona mwenyewe ile experiment imemtolea nini, jawabu zuri au baya, ndio tunafika. Lakini ile moja kwa moja mwisho wake tunashindwa. Kwa kufikia hapa, Mwenyezi Mungu atusaidishie, Allah akipenda inshallah wiki ijayo tutaanza kusoma sasa hiyo fiqh yenyewe ni kitu gani na kinakuja kwa mfumo gani, kwa sababu ni tumeambiwa ni nguzo minal arkan mutaghayyirat, katika nguzo za mabadiliko badiliko. Kwa kila wakati ina mabadiliko yake, ile mifumo yake ya kuiendea, na tofauti zile ambao arkanu thawabit ambazo zishathibiti ziko hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu ameshatujalia miongoni ambao yastamiuna qawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala alam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna fa innaka ghafurur rahim wa najjina min al-hammi wal ghammi wal karbi al-azim واختمنا بخير منك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين وصحبه المسلمين. صلى الله على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.